Patana.
Mungu moja, hii ni miujiza. Ukajua vile nimekutafuta Turu.
Unanitafuta na ulinitoroka mwenyewe. Imagine huyu mwanaume anangoja naenda kazi alafu anatoroka na kila kitu. Yaani kila kitu hata rumende wa nyumba hakupakisha. Huyu ni binadamu ama ni mnyama? Ukanipepea kila kitu mpaka nguo zangu za ndani.
Alipepa nguo zako za ndani. Unajua kuna mtu ametupia masuruali kwa kamba chusi. Inaweza kuwa ni wewe.
Caretaker, jipe shughuli, wacha udaku.
Haki ya Mungu, haikuwa kupenda kwangu.
Ilikuwa kupenda kwa nani?
Kuna mtu alituroga sisi Turu. Unakumbuka ule jirani yetu mwenye alikuanga na jicho moja?
Nani huyo? Oparanya.
Eh, huyo. Unakumbuka vile alikuwa anatuangalia? Mjamaa ako na jicho moja lakini akituangalia unafikiria ako na macho saba na tarupini juu yake. Enyewe bajeti ya huyu msichana ya chakula ilinilemea, why lie? Huyu msichana anakula kaa jirafu, anaswaga pandoli ya unga kila mwezi. Na unajua saa hiyo mimi nafanya kazi gani ya kunoa visu. Nikiangukia kabati napata shilingi 150. Na hiyo yote nikucha naye nyumbani anapepeta. Sasa hiyo tungeishije? Hata wewe mwenyewe ukijiuliza.
Sasa kwa nini Oparanya anaturoga?
Unakumbuka siku ile tulikuwa tumepika choko?
Eh.
Akakuja kutukongea mlango.
Ehe.
Tukakataa kufungua. Hiyo ndio siku alikasirika na sisi. Fanya hivi sweetie, tunaweza tembea tukiongea tafadhali, tusikuje tukamwaga siri zetu kwa watu wote.
Hii juisi yenyu imepika vizuri ama ni matunda kutoka ng'ambo?
Hapana, ni juice tu ya kawaida. By the way, next time ukikuja nitakupea milkshake.
Haya, mnaitaga milkshake? Si tunaitaga maziwa mara. Ama ni kwa sababu ukikunywa lazima utigize?
Hapana, ni milkshake ni maziwa special ya matajiri.
Ate space hiyo. Kwani imekamuliwa kwa ndovu?
Ngoja tu utaiona. By the way, relax. Feel at home. Ekelea miguu juu.
Sasa wewe ndio umejua. Sasa hii ndio maisha. Achana na kule kwa kina Awiti. Kitu ya maana unaweza pewa ni sere ya mtoto. Hapa ndio kwenyewe. TV ni flat screen. Achana na ile ya kina Awiti iko na mgongo utadhani iko na kamba tu kunyuma. Hii inafurahisha macho. Inarebesha mtu. Nafanya Mugabe wakae ni kama hawajaachana sana na Denzel. Na simnunulie TV yenyu curtain. Na size yake na dirisha hazijaachana sana.
But ilinunulia Dubai last year.
Ala, imepanda ndege. Inajua vipindi za Kiswahili kweli? Ama vipindi za Kiswahili zikikuja inakuja na yule mtu wa sign language.
Hakisiaka kajamaa kananibamba. Naweza kasikiliza siku nzima. Officially huyu ndio boyfriend number 2. Kwa wanaume wanaitikishwa wawili, basi tusijichanue.
Lakini watu wengine hawakufunzwa tapu na wazazi wao. Mtu anaingia kwa wenyewe na anaanza tu kuchungulia watu. Hata hana aibu. Wacha nimuonyeshe vile tunadili na upusi kama hiyo. Wewe. Jaribu kupiga step moja ndio nikuonyeshe the meaning of foot and mouth disease ni nini. Unajua foot and mouth ni nini?
Sijui.
Umewahi kupigwa teke ya mdomo? Hebu nionyeshe nyanyako anakaa nyumba namba ngapi?
Nyanyangu haishi hapa.
Na kwa nini unaingia hapa bila kuniongelesha ni kama nyanyako ndio ameniandika kazi? Ni vita unaitisha ama?
Astaki vita.
Hapana, wacha nikunyoroshe leo ndio next time ujue tapu ni nini. Huyu leo ataita mama yake. Ana bahati.
Naitwa Inspector Charles kutoka CID. Nilitaka tu nikujulishe ili nikimalizana na wewe ujue kuthreaten police officer ni vibaya.
Wewe kaki. Kumbe sisi ni mandugu. Kucha ni kuaga wa imperata. Vita ni vitu vya watu wa vichakani.
Hapana. Wacha nikunyoroshe leo ili uishi na adabu.
Kinitongo atanimaliza haki. Chukua hata bibi yangu. Anaitwa Rosemary Nyakerario. Hata ID namba yake niko nayo. Mimi ni wachane tu tafadhali.
Awiti anaishi hapa?
Eh. Nyumba namba 10 kwa Mama Sharon.
Yuko?
Hapana. Alisafiri lakini atarudi next week.
Sawa, simama. Tarudi.
Kucha anytime unajisikia. Hapa ni kwako. Mimi ni wako. Chochote unataka. Hiyo si uoga, ni uchanja. Eh? Nilijua tu nikiwa mkali tamu itamwagika. Ikabidi tu ninyenyekee kwa sababu ya amani.
Sasa uliniacha, ulienda wapi?
Ilibidi nirudi nyumbani Kuisira. Nakwambia maisha ilinishinda Nairobi bila wewe.
Na Nairobi umekuja lini?
Hata sijakaa wiki 3. Nikukutafuta ndio nilikuwa nakutafuta.
Ah, kweli?
Hata sijakuanga nikilala.
Oye, Penesa wangu.
Huyu asifikirie ndamrudisha kwangu, asahau kabisa.
Na sasa vile umenipata, nirudi tu tuendelee kuishi.
Arudi wapi? Kwani amefuta makanda ya moko? Kwangu arudi hata kwa matawa. Ah, sawa pepi, unataka mtuishi pamoja. Uwi, hii ni kujikaranga. Nimefanya nini sasa?
Kwisha maneno. Mimi hata kazi nimewacha. Yaani mama alikuwa nafikiria nitamtegemea milele. Atashangaa sana. Siku za kuteseka zimeisha.
Hauniambii saa 8 imefika.
Kwani naenda?
Unajua leo sijauza, unataka usiku nikule kokoto?
So unaniacha peke yangu?
Ningependa kukalisha mami, lakini si unajua kapesa lazima katafutwe.
Aki Njugush.
Okay, sawa, tuseme hivi, wacha niende niuze kidogo hata kama ni 200, halafu nifunge kazi.
Promise.
Promise.
Saa tu, acha aende. Enye mdosi wangu akimpata hapa, haitakuwa poa. Sawa, tena nikuzindikishe nikienda moshene kwa kina Kalekye. Si ukimaliza utanipitia?
Ah, sasa bebes. Sasa huyu ndiye mwanamke. Kama ingekuwa ni Awiti ungesikia nduru ingekuwa pale. Chogona, chogona, chogona. Kama hujauza kitu sijaribu kunikaribia. Kama nisipouza ni yeye atalala njaa.
Guy, Baba Boy.